Hongera sana kwa ibada Nabii.
Heri ya Krismasi.
Heri ya Krismasi. Ya tumefaidi kwenye ibada, tumesikia mahubiri makubwa ambayo sio ya kawaida. Katika kumalizia, tunaomba tujue mawili matatu kuhusu wewe, lakini hasa kwa sababu ni ibada, ilikuwa ibada maalum ya Jumapili ya kwanza ya mwaka. Tunajua kwamba kila mwaka huwa unatoa unabii mwaka huu utakwendaje. Kwa hiyo tunaomba msikilizaji wetu aweze kujua mwaka huu umeuonaje. Tunajua kabisa kwa historia yako kwa kila mwaka unatabiri mambo yanatokea. Sasa mwaka huu 2021 unatuambiaje?
Mwaka huu 2021 Mungu ametubarikia kwamba jina la mwaka litakuwa Safina.
Ndiyo.
2021 Safina, na ina ujumbe.
Safina.
Ujumbe ni karama ya usikivu na utii.
Karama ya usikivu na utii.
Na utii. Kwa maana katika mwaka huu wa Safina, ili watu wote tuweze kukaa vizuri, tuweze kwenda vizuri na kila jambo liweze kwenda kwenye mstari, lazima tutumie utii.
Ndiyo.
Utii, usikivu na utii ndio karama ambayo Mungu anatubarikia. Na mwaka huu wa Safina, Mungu anasema safina yetu ina milango mitatu. Ina malango matatu.
Ndiyo.
Ina lango la kwanza ambalo Mungu anasema katika lango la kwanza, beba kila uwezo ulionao.
Ndiyo.
Ndio lango la kwanza la safina. Kila mtu mwaka huu lazima abebe kila uwezo alionao.
Ulio nao.
Yes. Ukiwa na uwezo, una kipaji chako, una elimu yako, una shughuli zako unazifanya, yani mwaka huu usiziache mbali. Beba kila uwezo ulionao, kila uwezo ulionao.
Kila, yes. Uwezo ndio.
Anasema ni mlango wa kwanza. Alafu lango la pili Mungu anasema ni mlango wa muujiza, ambao Mungu atatembeza muujiza juu ya wale ambao tayari wamebeba kile walichonacho. Wako kazini, wanafanya kazi. Sasa Mungu ataenda kuwashushia muujiza. Ni muujiza wa kitu gani? Hiyo ni siri yake Mungu, kwa sababu anabaki kuwa Mungu. Lakini Mungu anasema watakaobeba kila uwezo walionao, Mungu atawashushia muujiza ambao hata watu wote kwenye akili zao hawawezi kuamini kwamba kuna jambo kubwa limetokea.
Limetokea.
Kwa hiyo huu mwaka tunaona kabisa kwamba wanaolisikia neno hili, unajua kulisikia neno la Mungu sio lazima kwa masikio tu. Wengine hivi tunavyohubiri limeshawafikia.
Okay.
Hawatuoni, hawajui, lakini linawafikia.
Ndio.
Kwa mwaka huu tunategemea watu watakaojitua zaidi kwenye ugunduzi, kutakuwa na ugunduzi wa vitu muhimu. Upande wa tiba kutakuwa na ugunduzi wa moja ya dawa ya magonjwa sugu itakuwepo. Huo ni muujiza wa Mungu, huo ni muujiza wa Mungu anautoa.
Na ni wapi?
Sasa hajasema ni wapi, hata kwako anaweza kuleta, hata popote tu.
Mimi nilikuwa nasema ni Tanzania au ni popote. Okay.
Yes, inabaki kwa asili ya Mungu. Lakini Mungu anasema kuna lango la tatu la safina. Lango la tatu la safina ambayo ni mwaka huu ni dira. Mungu anasema mwaka huu atatoa dira mpya, sio zile dira tulizokuwa nazo.
Ndio.
Kwa hiyo watu tusiweweseke duniani kote, nasemea duniani kote. Watu wasiweweseke, watu wasipate shida, watu wasione kama kuna mambo yaendi. Mungu anakwenda kutoa dira mpya, lakini atatoa dira mpya kwanza kwa yule ambayo tayari amebeba kila uwezo alionao.
Mpya. Amebeba kila uwezo alionao. Okay.
Pili, huyu atakuwa ameshushia muujiza. Sasa muujiza wa Mungu lazima upate mwelekeo. Hakuna muujiza wa hivi hivi kama maji yanayotiririka tu. Lazima upate mwelekeo. Kwa Mungu atakwenda kutoa mwelekeo.
Mwelekeo.
Kwa tunasema kila mtu mwaka huu ajibidishe katika kila uwezo alionao. Mungu atakwenda kushusha muujiza wake na Mungu atakwenda kutoa mwelekeo.
Toa dira. Mwelekeo.
Mwelekeo atautoa kwa watu, lakini mwelekeo atautoa kwa watu, lakini mwelekeo atautoa kwa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea viongozi wakubwa kama marais watapata mwelekeo katika mambo yale makubwa yanayoweza kulisukuma taifa mbele. Tunaamini na taifa la Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, tutapata mwelekeo mkubwa sana. Na kwa sababu ni mmoja wa viongozi wanaoonyesha wamebeba tayari uwezo walionao, kwa muujiza utashuka na mwelekeo utakuwepo.
Kila mwelekeo.
Mungu atatia dira. Mungu atatia dira.
Oh, tumefurahi sana.
Safina anayoisema Mungu sio ile safina sasa ya kutumia mbao na misumari na nini kujenga boti, no.
Ndio.
Ni ile safina ya rohoni.
Na Mungu anasema sisi wote ni safina. Wewe hapo safina, wewe ni safina. Kwa hiyo sisi ni safina ndani ya mwaka wa safina.
Ndio.
Kwa hiyo ili neno safina Mungu anatupa tutembee nalo ni kinga ya uzima wetu.
Okay.
Kwa hiyo hata ukipanda kwenye gari unasema, oh Mungu, mimi ni safina. Na gari nililopanda ni safina.
Safina.
Na abiria wote waliopanda humu ni safina, dereva ni safina, barabara ni safina. Kwa hiyo hata kama kuna jambo baya lilijiandaa kutokea, ukishatamka maneno haya, safina ya mbinguni itakutoa katika uzima na usalama, utakwenda katika ukamilifu.
Safi sana.
Utakwenda katika ukamilifu. Haya ni machache ambayo naweza kuyaongea, lakini makubwa sana, watu wayatafakari.
Sawa sawa.
Huu ni mwaka wa kutafakari, watu watafakari zaidi. Mioyo yetu iwe huru, iwe wazi.
Ndio.
Kama neno la leo nilivyofundisha kwamba wewe ni neno la Mungu, ni eneo ambalo linahitaji mtu kutafakari sana, na watu wasijivunie sana walivyo sasa.
Ndio.
Wasijivunie sana walivyo sasa. Turudi tuanze kumwona Mungu. Nitaongea neno gumu kidogo, gumu kidogo, lakini kwa faida ya uelewa.
Ndio.
Kama ingelichukuliwa kwamba mtu siku hilo anapozaliwa, yani anapotunga kwa mimba, siku ambayo mama yake na baba yake Mungu anawaamuru ili ipatikane mimba awe mtoto.
Ndio. Ndio.
Kama Mungu angeweza kusema okay, katika point hiyo weka kwenye sahani, wote wakaweka kwenye sahani, tungegundua kwamba sisi na ukubwa wetu na elimu zetu na mali zetu, sisi ni vimiminika tu.
Ndio.
Kwenye sahani kingekuwa kimiminika.
Ndio.
Lakini ndani ya kimiminika kile Mungu alijua kuna ramani yake ya kichwa ulichonacho, kuna ramani yake ya mwili mzima ulionao. Kama ungelivuruga hivyo kwenye kimiminika, hakuna mfupa, hakuna unywele, hakuna ukucha. Lakini muujiza huo wa Mungu aliutenda. Sasa Mungu aliyetenda miujiza hiyo yote mpaka ukawa kama ulivyo,
Tokea mfupa mzito wakati.
ndiye anakwenda kutenda, ndiye anayetuambia tuwe ndani ya safina ya neno, na ndani ya safina atatutendea muujiza. Bila shaka kama kimiminika kimekuwa na mifupa, kimiminika kimekuwa amiri jeshi, kimiminika kimekuwa askari, kimiminika kinajenga nyumba, basi Mungu anakwenda kutenda muujiza mkubwa sana. Kwa hiyo na mara zote huwa tunamkumbusha neno Mungu neno lake. Sio kwamba hana kumbukumbu, ni kawaida yake, anapenda kukumbushwa, ni sifa ya Mungu, anapenda mzungumze.
Ndio. Ndio.
Utaanzaje kuzungumza? Lazima mkumbushane. Tunamkumbusha juu ya ahadi zake. Kwa mwaka huu kaa ukimkumbusha Mungu, umesema utatenda muujiza juu ya maisha yangu, muujiza utendeke.
Giza.
Utatenda muujiza juu ya nchi yangu, muujiza utendeke.
Ndio.
Umesema utanipa mwelekeo, utanipa dira mpya juu ya muujiza huo, basi ni dira hiyo ionekane.
Ndio. Ndio.
Bariki kila nguvu nilionayo, kila uwezo nilionao, Mungu ubariki.
Ambayo nimeubeba.
Haya ya kubariki sana mteule wa Mungu, ni neema ya Mungu.
Sawa, lakini kabla hatujaagana mheshimiwa, wewe tuliomba pia yale mambo yatatoka kutokea mwaka huu kama unavyofanya siku zote. Japo machache. Kwa sababu ni vizuri tukiwaambia watu huko, sasa kama hapa watakuwa wameyasikia kwenye television, alafu yanatokea, inazidi kuimarisha.
Moja nimewambieni kwamba kuna muujiza utatokea. Kwa nani? Anajua Mungu. Hilo tayari nalisema sasa.
Okay.
Hilo tayari ninalitabiri.
Ni hiyo tayari tanguza. Yeah.
Hilo nalitabiri. Lakini Mungu anaposema safina, lazima tuwe na uelewa.
Ndio.
Safina ni nguvu inayookoa. Hamwezi kupata safina bila kuwa na misukosuko.
Okay.
Hamwezi kupata safina ya hivi hivi. Hali ya hewa katika mwaka huu haitakuwa rafiki sana. Sio rafiki. Hali ya hewa sio rafiki. Na vyombo vinavyotembea kutumia hali ya hewa, kwa hiyo vitapata misukosuko kidogo. Lakini tunaliomba ili, ndio maana tuko kwenye sala, ili Mungu aiepushe hii misukosuko. Safina hii imaanishe kabisa kwamba itaokoa.
Ndio.
Itaokoa. Sasa mambo tuliyoyasema mengine tarehe 1, maana huwa anasema tarehe 31. Mambo tuliyosema, yale tuliyosema mathalani moja ni kama lishatokea, lakini tumeliweka kwenye maombi.
Ndio tulikuwa tunataka tushirikishe msikilizaji wetu.
Tusema vyombo vya usafiri ikiwemo treni vitapata misukosuko. Sasa tumeona treni moja kidogo ilipata misukosuko kidogo.
Okay.
Lakini vyombo vya anga Tanzania itakuwa salama katika vyombo vya anga. Lakini kuna vyombo vya anga vya nchi za wenzetu lazima tuviweke kwenye kuviombea.
Maombi.
Lakini nilisema waombee sana taifa la Nigeria.
Taifa la Nigeria linaonekana litakuwa na milipuko mwaka huu. Nilisema katika Amerika kutatokea moto wa porini. Wildfire mnaita. Moto wa porini utatokea katika bara la Amerika. Lakini nitasema pamoja na hali ya hewa kutokuwa rafiki, tunaona katika bara la Asia mafuriko yakizidi sana.
Ndio.
Hata sisi mafuriko yatakuwemo katika nchi mbalimbali zilizotuzunguka. Yani mvua za wakati mfupi zitaleta madhara makubwa. Lakini tunaliombea. Lakini kunaonekana kuna kimbunga, tunakiombea. Kuna kuteleza kwa udongo, mnaita landslide.
Ni kwa nchi gani hapo sasa?
Unaona? Kimbunga hata kwetu kitapita humo, kitapita humo, kitapita na matetemeko.
Hata kwetu ndio.
Sasa hatupendi, mimi kama kawaida yangu sasa sipendi sana kutabiri majanga, nataka kuyaombea.
Ndio.
Kwa hiyo nikiyatamka na kuwa kama nayaruhusu yatendeke.
Sawa. Kama una ndio.
Kwa hiyo lakini nilisema taifa la Tanzania, hili niliongelee sasa. Nikasema taifa la Tanzania litapiga hatua katika kipato cha nchi, kipato cha nchi kitaongezeka. Alafu mataifa mengine ambayo kidogo yalikuwa na hayajisikii vizuri na sisi yataanza kujisikia vizuri na sisi. Hiyo nilisema, naona hilo nilisema. Nadhani ni haya machache yanaweza kutosha, mengine tutatoa kwenye ibada.
Asante sana.
Kuna lingine?
Useme tu kwa sababu ujio wako duniani huwa tuna sisi ambao tunasema huwa tunasema, lakini ukisema mwenyewe kidogo tu kuhusu ujio wako kwa sababu wewe kwa ambayo sisi tunafuatilia tunajua kwamba hata hapa kwenye ibada sio ya kimsikiti, sio ya kanisa, ni hekalu. Kwa hivyo ujieleze kwa ufupi.
Mambo ya Mungu huwa yanaongozwa na Mungu mwenyewe. Hata hivi ninavyokujibu na kujibu lile ambalo Mungu ananipa ni kujibu.
Sawa.
Kwa sababu mambo ya Mungu yanaongozwa na Mungu na Mungu mwenyewe.
Ndio. Na Mungu mwenyewe.
Ujio wangu ni ujio wa neno la Mungu. Kwa hiyo na watu wanapaswa kuliona hilo. Usiniangalie labda kwa vyeo, cheo chochote au kwa namna yoyote. Niangalie tu kama ni neno la Mungu.
Neno la Mungu
Mimi nimesafirisha neno la Mungu. Ni njia iliyosafirisha neno la Mungu kwa ajili ya watu wote waweze kumwabudu Mungu kwa pamoja, waweze kusali kwa pamoja.
kuleta duniani.
Mungu amekasirishwa na ubaguzi waliowekeana kidini na kimadhehebu. Mungu amekasirishwa nao sana. Lakini badala ya kutuma adhabu, sasa ametuma suluhisho. Hili ndio jambo jema sana.
Oh yeah.
Badala ya Mungu kutuma adhabu, sasa ametuma suluhisho.
Suluhisho.
Anataka watu wote tumwabudu kwa pamoja. Lakini Mungu ametukumbusha, anajua ni wapi kuna maeneo tunaweza kupata ugumu kidogo. Mungu akatukumbusha akasema hivi, hebu ninyi kagueni, ninyi katika madhehebu yenu na dini zenu, jahari ya kwamba kuna daktari apime makundi yenu ya damu, atakuta ninyi mnaosema Waislamu na Wakristo makundi yenu ya damu ni yale yale.
Yale yale.
Lakini Mungu akasema, hebu tafakarini katika matendo yenu ya kila siku. Ni mtu gani anaweza kusema hapa ninapopumua napumua kidini au napumua kama dhehebu langu linapopumua?
Pumua Kikristo au Kiislamu.
Hakuna. Wote tunapumua sawa sawa na kipimo cha Mungu.
Ndio.
Nani anayetembea kama dhehebu lake? Hakuna. Wote tunatembea sawa sawa na jinsi Mungu. Nani ana macho matatu kwa sababu ya dhehebu lake? Au mawili, la tatu limekosa kwa sababu ya dini yake? Hakuna. Macho, viungo ulivyonavyo Mkristo ndio viungo alivyonavyo Muislamu, ndio viungo alivyonavyo Mbudha, ndio viungo alivyonavyo Mkrishna, ndio viungo alivyonavyo hata mpagani, ndio viungo kila.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anataka tuanze kuangaliana katika hali ya uumba badala ya kuangaliana katika hali ya mazingira.
Ya.
Maana watu wametengana kulingana na mazingira badala ya kuwa pamoja kulingana na muumba wetu.
Okay.
Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ujio, na mimi Mungu alinipatia ramani yake iliyo hai na takatifu.
Yes.
Ramani hii ndio tunayojifunza, ndio neno letu, ndio linalotulisha, ndio linalotushibisha.
Ambayo ndio andiko hilo la.
Ndio andiko hili la watu kwa watu wote na wana wa dunia.
Safi sana. Ya, tumefurahi.
Amen.
Hiyo tu peke yake imeonyesha ujio wako ulivyo tofauti na sababu tumeiona kwa nini Mungu amekuleta kama suluhisho la mambo tuliyoharibu. Kwa hiyo akakasirika, lakini akaona sasa sababu ni watu wangu.
Na umesema neno zuri sana.
Ni watu wachache sana duniani wanaokiri kile walichoharibu. Sasa ukisema Mungu amekuja kutuonyesha pale tulikoharibu, hilo neno Mungu analipenda sana.
Mimi najua tumeharibu.
Watu wanapenda kujitetea badala ya kukiri. Sehemu ya kukiri watu wanataka kujitetea. Mungu anasema katika kujitetea mtatenda dhambi. Kiri, hapa nimefanya kosa, hapa nimefanya vyema.
Kili kosa lenu. Ndio. Mimi nalisema kwa sababu kama unajua nilifanya research ya maisha yalivyokuwa. Kwa hiyo nimegundua kwamba dini zimekuja tu juzi juzi sana. Kwa hiyo Mungu alipendezwa vile miaka yote kama milioni 4 tunaishi tu bila dini, tunasali pamoja wote. Kwa hivyo najua kwamba kweli tuliharibu.
Amina. Kwa hiyo ni jambo jema, mimi
Tunakuwa asante sana kwa muda wako.
Mungu ni mwema sana, azidi kuwabariki.
Ndio.
Na jambo kubwa, neno mkilisikia msikae nalo, msilijengee nyumba, lipe mbawa, lisambae, lipae, lisambae.
Ndio. Lisambazwe. Lipae. Yeah.
Watu wajifunze namna ya kujiombea, wajifunze namna ya kuzungumza na Mungu. Mungu wetu sio Mungu wa vita, Mungu wetu ni Mungu wa amani na uzima. Kwa hiyo ni Bwana wa majeshi, kwa maana kwamba kila baraka atakayokupa ni jeshi.
Sio Bwana wa majeshi. Aha.
Hiyo majeshi tusitafsiri vingine. Majeshi yake sio ya mapigano, majeshi yake ni ya kujivunia.
Sio ya mapigano. Sawa, sawa.
Hata akikumilikisha nyumba, nyumba yako ni jeshi.
Jeshi.
Inaweza kuzuia jua, ikazuia mvua, ikafanya watu walale salama.
Ndio.
Jeshi tayari.
Hapa ni hekalu teule la Krismasia.
Christmas ya. Amen.
Yeah. Asante sana.
Amina.
Asante.